Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Basi ni wakati mwingine tunaingia tena kwenye kipindi hichi cha neno la Mungu, na nayeongea nawe ni mwinjilisti Naomi Boniface. Au nimeokoka na mpenda Yesu na Yesu ni Bwana. Toka nilipookoka, toka Yesu alivyonipenda, alinipenda nikiwa bado kabisa mdogo, bado. Yaani bado kama miaka miwili hivi alinipenda nikiwa na miaka miwili. Kanilea, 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 kanilea. Njia hizo nazopita, napita, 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 napita. Mwisho nikakutana na neno katika jina la Yesu. Sasa tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo Nazareti na kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai. Bwana Yesu, ninakusina kukuomba tunapokwenda kuzungumza neno hili, neno lako likawe ni chakula cha rohoni, likajenge roho zetu Bwana, wenye hofu na mashaka yakatoke kwa jina la Yesu, bali wakajawe imani katika jina la Yesu. Mapepo yashindwe, kazi za kuzimu zishindwe katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen. Basi watu wa Mungu, kichwa cha somo kinaitwa Wanawake Wakabadili Matumizi ya Asili. Yaani matumizi ya asili. Matumizi ya asili kwa matumizi yasiyo ya asili. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Leo ninataka tuzungumze mwanamke unanisikia na mwanaume unanisikiliza. Mungu anataka tufanye nini katika dunia hii? Mungu ametuumba kwa kusudi gani katika dunia hii? Yawezekana tunajiangalia kwenye vioo tunaona tuko sawa. Yawezekana tunajiona kwamba tuko sahihi. Je, lakini tuangalie mpango wa Mungu kutuleta hapa duniani, kusudi ni nini? Je, tujikoboe? Tutumie mikorogo? Je, tutoe matumizi ambayo ni ya asili, tuweke matumizi yasiyokuwa ya asili? Maana matumizi ya asili ni kama nywele yako uliyozaliwa nayo, kucha yako uliyozaliwa nayo, kope zako ulizozaliwa nayo, macho yako uliyozaliwa nayo. Kila chochote cha asili kinajulikana. Lakini tulipokuwa wanawake tukabadili matumizi ya asili kwa matumizi yasiyokuwa ya asili, tuliachwa. Mungu alituacha. Japokuwa tunaingia kwenye maombi, tunaomba, tunasema Mungu Roho Mtakatifu ananisemesha, japokuwa nina wigi. Ngoja nikwambie, ukimiliki mali ya shetani, si kwamba utakuwa na ulinzi wa Mungu, bali utalindwa na nguvu za mapepo, nguvu za mashetani. Mateso kwako hayataisha mama, mateso kwako hayataisha baba, kwa sababu ya kubadili matumizi ya asili kwa matumizi yasiyokuwa ya asili. Twende Warumi, twende, twende, twende tusome mamangu, twende tusome baba. Maana yake tunaweza tukasema wanatuhukumu, wanatuhukumu nini nini, yameandikwa. Tunaenda kwenye neno, neno ndo linasema ukweli. Twende kwenye neno, twende kwenye neno mamangu, twende kwenye neno tuone. Warumi sura ya kwanza mstari wa 26 mpaka 27. Na maandiko anasema hivyo Mungu aliwaacha wafuate tamaa zao na aibu, hata wanawake wakabadili matumizi ya asili kwa matumizi yasiyo ya asili. Wanaume nao hivyo hivyo waliyaacha matumizi ya mke ya asili, wakawakiana tamaa. Wanaume wakayatenda yasiyopasa, wakapata nafsini mwao malipo ya upotovu wao yaliyo haki yao. Yaani pale tulipong'ang'ania makeup, Pale tulipong'ang'ania mikorogo, Mungu anatujua kabisa. Tokea tumboni mwa mama zetu tulitoka weusi, weupe walitoka weupe, lakini tukaongezea hata leo weupe wanaongezea weupe mwingine, wanaonekana wako weupe sana. Sasa matumizi hayo hatukuzaliwa nayo, ma makeup, mawigi, marasta, makucha ya bandia, kope za bandia, hereni, bangili, kila mambwembwe yote, makorokoro. Mungu alituacha. Mwanamke unanisikia, kama una wigi, kama una makeup, ndugu yangu, umeachwa. Itafute mbingu tena, usijihesabie haki na kusema kwamba Mungu yupo. Hamna, wanasema uongo. Na maandiko haya hapa tuyasome mimi na wewe. Mungu aitaka roho yako, lakini kwa sababu ya shingo ngumu, baada ya kutumia vile vitu tumeonekana sisi ni kama Farao. Bwana Yesu asifiwe. Hatutaki kuambiwa. Na wanaume nao vile vile wakawakiana tamaa. Mungu akatuacha tufanye yaliyo ya kwetu, maana Mungu anaangalia. Mwanangu ametoka tumboni, hana kucha ya bandia. Hii nyama ya sikioni iko wapi? Hii nyama ya puani iko wapi? Huyu mtu huyu mpaka ule watu unakuta wanawake wamejitoboa masikio kuanzia hapa mpaka mwisho wa sikio, mpaka kwenye ulimi, mpaka kwenye kitovu, mpaka kwenye matiti, seje kwenye nene, mpaka mgongoni, kaandika nyota matatu yale ameandika sijui nani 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 nani, mengine ni mapepo tu huko, si hatutaki taki taki kabisa. Yani na akapata huyo mchumba, jina la huyo mchumba anaandikwa kifuani au shingoni. Yaani Mungu, nafikiri hayo mahusiano ya kipepo mbele za Mungu ni uzinifu, ni matakataka kabisa. Hivyo vikuku miguuni humo vikuku vinafanya nini mama? Miguu shingoni baba, cheni hizo zinafanya nini? Mabangili ya huyo ya kiuganga yanafanya nini? Mbona tueleweki? Hebu tueleweke kuanzia leo, tueleweke kama ni wa Lucifer tuseme ni wa Lucifer, na kama ni wa mbinguni basi tuyateketeze katika jina la Yesu. Leo watu yani ni vurugu, ni takataka, ni aibu, ni uchafu. Kimini kiko hapa. Mapambo ndio siseme. Kajipamba, kajipodoa, sera sita, sima bangili, sema hereni, sima perfume, na ananukia, ananuka, ananuka kama zombi. Zombi si zombi, anatoka huyo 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 huyo. Yani yuko barabara, yani yuko huko stendi ya 88 mpaka hapa maili 2 unasikia harufu kama pepo. Na anaona yani mimi siwezi, siwezi kabisa, yani siwezi. Anasema siwezi, siwezi, siwezi kunani. Anasema siwezi, siwezi kubaki hivi hivi, siwezi kukaa hivi hivi, mimi siwezi, lazima nipige perfume, lazima niweke mawigi, lazima niweke cheni, bangili, pete, kucha za bandia, matiti ya bandia, makalio ya bandia, sijui mabandi, kila kitu cha bandia. Nywele hizo zinapigwa sijui mabreach, sijui manini huko, wanapaka marangi marangi, utafikiri albino muda mwingine, kumbe sio mlemavu wa ngozi, kumbe ni mtu mzima kabisa. Mungu amekuumba na kujua wewe ni mweusi, lakini unataka kuwa mweupe. Na huyu huyu mweupe naye anaongezea weupe, anafanana kama nyama, nyama si nyama. Kuta kapaka hiyo lipstick, akapaka na hayo mawanja mdomoni, sijui ni mawanja na meusi, meusi yako hapa juu na mekundu hapa humu ndani. Sasa kaweka hizo kucha za bandia, kope za bandia, alafu kachukua lile wigi limesimama kama ya Wale machizi walioko mjini. Ameweka, anatembea na kioo kila dakika anajiangalia. Haya simu, mda mwingine hawatembei na nani, wanatembea na haya matachi, haya masimu makubwa. Wa kila dakika anajiangalia. Hilo jicho limepakwa wanja hatari. Sasa akijiangalia kwenye kioo kule, Lucifer anasema, hebu sema wewe umependeza. Pendeza. Sasa akikaa ndani ya gari, nikonda na lenyewe ukikuta alijaokoka, linamwambia mama, mpendeza dada. Oh, jamani, mwanamke shepu shepu shepu. Mungu akiangalia shepu lile, mafunzo kule jehanamu yanasema, we kusanya mnyama, kusanya mafuta, tulete hapa, alafu utajua hiyo siku uko kwenye moto, manywele unanyenyuliwa huko juu juu. Bwana Yesu asifiwe. Unabebwa, yani shetani anakukamata, manywele yako yale yale mapepo yanakuzamisha, yanakutoa. Unapotumia mali ya shetani, wewe ni wa shetani. Twende katika Isaya. Bwana Yesu asifiwe. Twende kwenye Isaya, twende kwenye Isaya, maana hatusikii kama nini wanadamu. Twende kwenye Isaya sura ya 3. Isaya, Mungu ameshatuacha. Isaya sura ya 3, Isaya sura ya 3 mstari wa 16. Bwana akasema tena, kwa sababu binti Sayuni wana kiburi na kuenenda na shingo zilizonyoshwa na macho ya kutamani, wakitembea kwa hatua za madaa na kuuliza njuga kwa miguu yao. Basi kwa hiyo Bwana atawapiga binti Sayuni kwa pele za utosini, kwa pele za utosini, na Bwana ataifunua aibu yao. Siku hiyo Bwana atawaondolea uzuri wa njuga zao na kaya zao na pete za masikioni. Twende, umesikia mtu wa Mungu? Umesikia hayo? Tunaenda katika maandiko, sijui ukasema wanatuhubiri, sijui wanatuhubiri, hawataki tupendeze, sijui nini. Yawezekana umefungua duka la mawigi, yawezekana vipodozi, mikorogo nini, jehanamu iko sasa. Nakwambia ukweli. Haya, twende. Na pete za masikioni na vikuku na taji zao na vidusumari na mafurungu na vitambi na vibweta vya matalasi malasi na matalasimu, na pete za azama na mavazi ya sikukuu na debwani na tuendelee, shali na vifuko na vioo vidogo. Unatembea na vioo vidogo kwenye mikoba, unataka nini? Haya sasa sikia hapa wazungumzia, soma na wewe. Na kitani vizuri na vilemba, wanajiremba, na taji. Hata itakuwa ya kuwa badala ya manukato mazuri itakuwa vundo. Umesikia? Na badala ya mishipi kamba, na badala ya nywele zilizosukwa vizuri upaa. Yesu tusaidie. Watapigwa upara hawa tena wa adabu. Sijui utakuwa mpigwa na mapepo, mi hata sielewi, ila Yesu ajua. Badala ya kisibau mavazi ya kidunia. Vimini, viduku, mlege, haya kigunia na kutiwa alama mwilini. Yaani umetia tatu tatu, nyota nyota, sita sita, umechora mwili ovyo ovyo. Sasa maandiko haya yakakuingilie kwa moto badala ya uzuri watu Watu wako waume wataanguka kwa upanga na mashujaa wako vitani, nao malango yake yatalia na kuomboleza, naye itakuwa ukiwa, atakaa chini. Ndugu yangu, ndugu zangu wapendwa katika Bwana, mali ya Yezebel, mali ya shetani, mali ya shetani yani mali ya shetani machungu yake ni motoni. Nadhani mpaka hapo yawezekana unasema mimi nikianza kuhubiri shetani anainua kigugumizi, kwa hiyo siwezi kusoma haraka haraka. Naomba usome wewe katika Isaya sura ya 3 mstari wa 16 mpaka 25. Mali yoyote ya shetani, yani manani yote ambayo unajipamba mwanamke. Leo wanawake tumekuwa na vitu vya ajabu sana, masuruali. Biblia inatuambia katika Kumbukumbu la Torati 22 mstari wa 5, mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanaume, kadhalika na mwanaume vile vile. Lakini leo tunakwenda kwa sababu vile vitu vimeshakwisha kutambikiwa kule kuzimu, na watumishi wa Mungu wanafungua maduka ya mapodozi, wana mikorogo na wanakukaribisha, karibu mteja. Bwana Yesu asifiwe. Mali ya shetani. Mwanamke ulikuwa mweusi mzuri, nywele yako nzuri, ulikuwa yani unamvutia. Leo umefanana chatu si chatu, una mabakabaka. Hebu furahia weusi wako, hebu furahia jinsi Mungu alivyokuumba. Hata kama ukisema mwanamke huyo ana magaga kwenye miguu, sema nafurahi kwa utukufu. Yani jifurahie jinsi ulivyo, acha kujihukumu. Sema mimi ni mbaya, wewe ni mzuri kwa jinsi ulivyo. Una asili, yani jivunie asili ambayo ulitoka nayo tumboni mwa mama yako. Mungu alikuumba miezi 9. Jivunie mamangu, jivunie babangu. Leo na wanaume nao wanajikoboa, anajikoboa kabisa. Alikuwa mweusi katoka huko kijijini mweusi, kaja huko mjini dakika 2 nene, nywele kati ya dawa na yeye kanya na sijina wanja wanachonga mpaka nyusi. Kweli mashoga si mashoga. Siku moja nimepeleka injili Mwanza, nashangaa kaja shoga ananisalimia. Nilisema Yesu, na hivi vitu vipo. Yuko kijana amebinuka na kwambia atembea kama mdada. Za saizi hakujua kama ni mtumishi, hakujua. Alikuja kwa dada za saizi, kamwambia toka hapa pepo, kwa jina la Yesu. Wewe pepo aliyekuvaa akutoka kwa jina la Yesu. Kijana akaogopa, kakemea. Mimi siwezi kuwa na mahusiano na naongeleshwa na shoga shoga hapa. Mimi sio shoga. Kemea, akaogopa. Sema kumbe mtumishi. Kwa hiyo watu wa Mungu tubadilike. Mungu furahia jinsi ulivyo, hata kama wakisema wewe ni mweusi kama mkaa, sema huo ni utukufu wa Bwana. Tena furahia, vaa vizuri mwanamke, funga kichwa chako, jistiri mwili wako, nywele yako isionekane ovyo ovyo, nywele yako ya asili. Wewe unatembea nje huko unaimba, huko kwenye maombi, manywele yako wazi. Na Biblia inatuambia msalipo mfunge vichwa vyenu. Ni tufiche jamani, watu wa Mungu. Leo tunatembea na nguo vikwapa viko vimekatika. Tafuta hata kikoti tu cha 300, vaa mwanamke, pendeza. Hakikisha hapa kifuani usionekane na uchafu wa kila namna. Funga kabisa maumbile yako. Yaani nikwambia hivi, uzuri wako haufaidi mwanaume wa ndani. Acha kufaidisha mapepo. Jivunie, mimi ni mzuri, Yesu ni Bwana na nimeokoka, nampenda Yesu. Waambie kwamba siko tayari kutumia mikorogo. Tuombe, share ujumbe, support kazi ya Mungu.
Bonyeza hiyo kengele nyekundu na Mungu wa mbinguni awabariki. Baba, katika jina la Yesu, asante. Tunaamini wewe ni Mungu, utakwenda kutembea nasi. Sema na roho zetu, tubariki, tuinue, tupiganie katika jina la Yesu. Amen.